Wakenya wenzangu, naja hapa tuongee nanyi kuhusu mambo ya kampeni ya BBI. Kampeni za BBI zimekaribia na hatutaki vita na furuga Kenya. Kenya yetu tunataka amani. Juu BBI siyo ya Rais Uhuru Kenyatta na siyo ya Raila Amolo Odinga na siyo ya Deputy William Ruto. BBI ni yetu sisi wa Kenya, sisi wote. Kwa hivyo msitenganishwe na mtu yeyote. Msipiganishwe na wanasiasa. Nilimwambia na nikamwambia tena, nyinyi wakati mnaumia, wakati mnapigana, nyinyi ndiye mnaumia. Mwanasiasa haumiangi, nyinyi ndiye mnaumia. Kwa hivyo nawaomba tuweke amani Kenya yetu wakati wa kampeni za BBI. Nanyi wanasiasa wetu wa Kenya, nawaomba na wasihi mfanye kampeni zenu na amani, ili wananchi wa Kenya wawe wakisoma na nyinyi, juu nyinyi ndiye kioo ya wananchi wa Kenya. Na wakati mnapigana, wakati mnagombanisha, Mkenya ndiye huumia. Hakuna mwanasiasa huumia, anaumia. Hakuna mtoto wa mwanasiasa anakuwa akiumia. Sisi wa Kenya ndiye tunakuanga tunaumia. Kwa hivyo twawaomba sana wanasiasa, viongozi wetu, twamsihi sana mfanye kampeni zenu na amani, ili Kenya yetu iwe na amani, ili Kenya yetu iendelee mbele. Juu hakuna wakati hata moja nishawahi ona mtoto ya kiongozi yeyote akija kwenye vita kupigana. Watoto wa Wanjiku ndiye wanaumia, ndiye wanapigananga juu ya mambo haieleweki, juu ya mambo haijulikani, juu ya kugombanishwa. Nawe Mkenya, na kuomba vijana kwanza, wana youth, naongea kwenu kwa makini, mnisikize kwa makini. Nyinyi ndiye mnatumiangwa sana na wanasiasa, muende mkafuruge, mkatoe furuga kwa kampeni za wenyewe. Na waomba sana, msiwe vijana wa kupiganishwa, msiwe vijana wa kugombanishwa, ati hawa wako pandi ya mtu fulani, hawa wako pandi ya mtu fulani. Hapana, Kenya ni yetu sisi wote. BBI ni yetu sisi wote, sio ya mwanasiasa, sio ya mtoto wa Ruto, sio ya mtoto wa Uhuru, sio ya mtoto wa Raila. BBI ni yetu sisi wa Kenya wote, na inakuja kuunganisha sisi wa Kenya wote. Tuwe na amani, tuweke amani Kenya yetu. Hatutaki mambo ya vita tena. Vita ya 2007 hiyo iliumiza watu wengi sana, na hatuwezi taka, hata hatuwezi tarajia ati kuna wakati unaweza kuja uwe kama wakati wa 2007. 2007 watu wengi waliumia sana, na ni wao walijiumiza. Juu wakati kiongozi anakuja, mwanasiasa anakuambia tenda utoe furuga pandi ile, wewe mtaumizana nyinyi wenyewe. Na waomba na wasihi, na waomba na wasihi, msitumiwe na wanasiasa. Na waomba nanyi wanasiasa, tufanye kampeni zenu na amani. Mfanye kampeni zenu mkiwa mnatarajia Kenya yetu itakuwa na amani, lakini sio kampeni ya kugombanisha. Nanyi wana youth, ukitumiwa na mwanasiasa uende ukaruse mawe kampeni ya kiongozi fulani, uende ushikwe, ujue utakuwa na vita yako kotini na gerezani peke yako. Hakuna wakati utaona mwanasiasa amekuja kukutetea ati ni yeye alikupea pesa uende ukarushe mawe.
Ukipewa pesa na mwanasiasa akuambie uende ukapigane kule, chukua pesa, enda ukule, enda ununue ugali, enda ununue unga, enda ununue nyama na mboga, enda upike ukule, lakini usiende vita. Juu uhai wako sio hiyo pesa. Hiyo pesa haiwezi nunua uhai yako. Uhai yako sio ya 500. Ati upeleke uhai yako juu ya 500 uende ukarushe mawe. Nanyi wanasiasa, mwenye siasa anataka vita, aende kule KDF, akute wa KDF kule Barak, waende wakapigane na wao, lakini wasipiganishe Wakenya. Wakenya wanataka amani. Wakenya wanataka kusonga mbele, sio vita na furuga. Nimeshukuru sana kwa kunisikiza hayo madogo nimeongea. Shukran sana, na Mungu awabariki sana na awalinde. Mungu bariki Kenya yetu iwe na amani. Asanteni sana.